Kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Ninayo afya ya mwili na roho, zawadi hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Mahangaiko ya njaa sipati, zawadi hii yatoka kwa Mungu. Kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, kama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako, Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Utukuzwe e Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Ni mazao ya nchi ya kazi ya mikono ya mwanadamu, na iwe kwetu mkate wa uzima. Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai tunayokutolea. Ni tunda la mizabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, na iwe kwetu kinywaji cha kiroho.
Mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee dhabihu zetu tunazokutolea kutoka mashambani. E Bwana, pokea. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee pia nia zetu tunazokutolea kwa moyo wetu wote. E Bwana, pokea. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. E Bwana, upokee sadaka yetu tunayokutolea kama shukrani yetu. E Bwana, pokea.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu pate kumpendeza Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, pokea dhabihu tunazokutolea, uzigeuze ziweze kutuletea wokovu, na kwa nguvu ya sadaka hii na kwa mapendo ya Bikira Maria mama wa kanisa na mama yetu, utiwe moto tupate kushiriki kazi ya ukombozi pamoja naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye takatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Bikira Maria mwenye heri na Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa njia yake malaika humsifu adhama yote, enzi hukuabudu na mamlaka kutetemekea, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu, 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 Bwana Mungu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, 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 Bwana Mungu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Evaristo na wakleri wote.
Wakumbuke watumishi wako marehemu tunawakumbuka katika misa takatifu uliowaita kwako kutoka dunia hii.
Umkumbuke mtumishi wako Tekla uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunasubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Wanapiga magoti sasa, piga magoti hata chini popote ulipo, piga magoti.
Ee Bwana, tumepokea amana ya wokovu ya uzima wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ulijalie kanisa lako liyaelimishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili, kwa msaada wa Bikira Maria mama yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na nchi.
Mungu alipenda kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mujaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mumestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mujaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya faraja za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mpendwa mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa adhimisho letu la sadaka ya misa takatifu ambayo imeongozwa naye Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya Evaristo Chengula. Na ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 21 ya uinjilishaji Tanzania wa redio ya mama, Radio Maria Sauti ya Kikristu, nyumbani mwako. Na katika misa hii takatifu ambaye alikuwa ni mgeni rasmi Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, yani mng'atuka, mtoto wa mkulima. Na basi nikushukuru kwa kutizama misa hii takatifu, na vile vile nikushukuru kwa kuendelea kuiwezesha na kuichangia redio ya mama. Kumbe basi sisi Wakatoliki na Watanzania kwa ujumla tunaombwa, kama ambavyo tumeona baba zetu wa kiroho, tunahamasishwa waamini wote tuipende na tuiwezeshe Radio Maria kwa chombo hiki ambacho ni cha uinjilishaji. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, aliyekuletea kipindi hiki cha leo hapa TBC1, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika. Hongera Radio Maria Tanzania kwa kutimiza miaka 21. Tumsifu Yesu Kristo.